Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa na huu ni wakati wako wa kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Harmonize amezidi kuteka headlines baada ya siku hii ya leo tena kumtambulisha mpenzi wake, ikiwa tunafahamu stori kubwa kibongobongo ni kwamba Harmonize anatoka kimapenzi na Esma, lakini pia siku mbili zilizopita Harmonize aliweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram ya kwamba kitu pekee ambacho kitakuja kumtenganisha yeye pamoja na wanawake wenye makalio makubwa itakuwa ni kifo tu. Na ukiangalia background ya wanawake ambao wameshawahi kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize, ni kweli ni wanawake ambao wana shape, lakini pia kwenye upande wa makalio wamebarikiwa. Sasa leo hii Harmonize ameweza kushare kuhusiana na story, lakini pia kumtambulisha mrembo ambaye anatoka nchini Rwanda. Nadhani utakuwa na kumbukumbu, kulikuwa kuna story nyingi sana kipindi cha nyuma ya kwamba Harmonize amepata mpenzi Rwanda, na utakumbuka kuna kipindi pia Harmonize wakati anaenda kupiga show Rwanda alizungumza ya kwamba anapokuwa anakwenda Rwanda kule anakuchukulia kama nyumbani, yani jinsi ambavyo watu wa Rwanda wanavyomkubali, lakini pia wanavyomtriti yeye kwake anaona kama kule ni kama nyumbani. Sasa kuhusiana na zile story ya kwamba Harmonize amepata mpenzi Rwanda, lakini tulikuwa tumfahamu ni nani, leo star huyo wa muziki kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kuwa kwa sasa yupo penzini na mrembo huyo kutoka Rwanda ambaye anafahamika kwa jina la Zeroyo, anafahamika kwa jina la Yolo the Queen. Ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram utakuta na followers zaidi ya 300,000, lakini pia ana posti chache sana, na huu ndio mwonekano wake Yolo the Queen ambaye ametambulishwa na Harmonize kwamba kwa sasa yupo penzini. Harmonize ameshare ujumbe ambao unasema kuwa ukiwa mtu maarufu ni vigumu sana kumjua mtu sahihi, na wamekuwa wakizungumza kwa miaka 4, yani yeye pamoja na Yolo the Queen kutoka Rwanda wamekuwa wakipiga story zaidi ya miaka 4, lakini Harmonize anasema sasa ni muda sahihi wa kuweka mahusiano yao wazi na ana mpango wa kumiliki nyumba Rwanda kwa ajili ya kuwa karibu na huyo mpenzi wake. Hiki ni kitu ambacho amekishare Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story ya kwamba wamekuwa kichati na huyu mrembo Yolo the Queen kwa takriban miaka 4, wamekuwa wakichati, lakini pia baada ya muda watapotezana, baadaye watarudi, watakuwa na chati tena, lakini mambo ameamua kuyaweka wazi ya kwamba yupo penzini na mrembo huyu kutoka Rwanda Yolo the Queen. Lakini pia kwa jinsi ambavyo amempenda huyu mrembo, anasema yupo tayari kwenda Rwanda kwa ajili ya kujenga nyumba na lengo ni kujiweka karibu na huyo mpenzi wake. Sasa ukiangalia mwonekano wa Yolo the Queen ni miongoni kati ya wanawake ambao ukiangalia list ya wanawake ambao wamewahi kutoka kimapenzi na Harmonize hautaacha kumtaja pia kwamba ana muonekano mzuri, ana shepu, lakini pia amejaliwa kwenye upande wa vitu ambavyo Harmonize anavikubali, yani makalio, kama jinsi ambavyo amesema Harmonize, kitu pekee ambacho kitamtenganisha yeye pamoja na wanawake ambao wana makalio makubwa itakuwa ni kifo pekee. Hizi ni picha na huu ndio mwonekano wa huyu mrembo Yolo the Queen kutoka Rwanda ambaye Harmonize amemtambulisha rasmi kama mpenzi wake. Lakini kibongobongo tunafahamu story ya kwamba Harmonize yupo kwenye penzi zito pia na Esma. Sasa una nafasi ya kutuachia maoni yako kwa hili, lakini pia mrembo Yolo the Queen unamuonaje? Tuachie maoni yako na nikusitu kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu mbalimbali. Mambo vipi?